Mwamini Mungu usiogope. Ujumbe unasema mwamini Mungu usiogope. Mwamini Mungu usiogope. Daniel sura 6. Meshapata. Mwaminifu Mungu mkuu, asante kwa muda huu na wakati huu. Tuko mbele za uso wako tena. Bwana Mungu, hujatuacha tangu asubuhi. Muonekana uwepo wako, nahisi uwepo wako upo hapa, na wewe upo hapa, na Roho Mtakatifu yuko hapa. Bwana, umetukusanya hivi kwa sababu unataka utuhudumie, utupe kile ambacho umekikusudia kwetu siku ya leo. Bwana Yesu, tuko tayari kukupokea sasa. Roho Mtakatifu, karibu, mpe kila mmoja jinsi anavyostahili leo, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, mahali hapa tumeingia, tuko wengine tuna maswali yetu, tunahitaji majibu kutoka kwako, tunahitaji kutiwa nguvu, tunahitaji kuimarishwa. Pale mahali ambapo tulikuwa tunaelekea kuogopa, tunahitaji kuimarishwa ili tusiogope tena. Bwana Yesu, asante. Tutajiachilia mikononi mwako kwa jina la Yesu, amen. Kitabu cha Daniel sura ile ya 6, nitasoma ule mstari wa 10. Nitasoma kwa ule mstari wa 10, nitashuka mpaka hapo takapoishia. Daniel sura 6 mstari ule wa 10. Biblia inasema, hata Daniel alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika nyumba yake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali akashukuru mbele za Mungu wake, kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Basi watu hao wakakusanyika pamoja, wakimwona Danieli akiomba dua na kusihi mbele za Mungu wake. Ndipo wakakaribia wakasema mbele ya mfalme katika habari ya ile marufuku ya mfalme, je, hukutia sahihi ile marufuku ya kwamba kila mtu atakaye omba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30, ila kwako, e mfalme, atatupwa katika tundu la simba? Mfalme akajibu akasema, neno hili ni kweli, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Wajemi isiyoweza kubadilika. Basi wakajibu wakasema mbele ya mfalme, yule Daniel aliye mmoja wa wana wa wale waliohamishwa wa Yuda hakujali wewe, e mfalme, wala ile marufuku ulioitia sahihi, bali aomba dua mara tatu kila siku. Basi mfalme aliposikia maneno haya akasirika sana, akakaza moyo wake ili kumponya Daniel. Akajitaabisha.
Mfalme aliteua watu 120, akawateua viongozi mawaziri 120. Na katika hao 120 Akawateua wengine watatu wa cheo cha juu, watatu wa cheo cha juu, miongoni mwao akiwepo Daniel. Haleluya! Miongoni mwao akiwepo Daniel, miongoni mwa mawaziri wakuu wa mfalme. Sasa wale 120 wakaanza kusema, sasa huyu, sasa huyu. Bwana asifiwe sana. Waliposikia jina la Daniel limetangazwa kwamba nani miongoni mawaziri wakuu, wakaanza kusema sasa huyu. Wakaanza kutafuta namna ya kumtoa kwenye nafasi ile, namna kwenda kumshitaki. Kila wakijaribu kupanga mikakati ya uovu wanakuta Danieli huko hayupo. Kila wakijaribu kupanga mipango mibaya wanakuta Danieli hupo. Haiwezekani. Baada wakashauriana, sasa tukisema kwamba tukamwambia mfalme ya kwamba huyu bwana ana tabia mbaya ya uzinzi, mfalme atasema we Daniel namfahamu, huyu ni mtumishi wa Mungu, hawezi kufanya hivyo. Kusema kwamba labda ni fisadi, mfalme anasema hapana, yani haiwezekani. Yani kila mipango ambayo anapanga wanaona ni mipango oversize, haimfai Daniel. Baada akasema sasa inabidi tupange jambo kulingana na imani yake. Mfalme alishaweka amri, sasa tumwambie mfalme ya kwamba ile amri yako huyu mtu anaikiuka. Haleluya, haleluya. Wewe upo, huwezi kujua mipango unayopangiwa, huwezi kuijua mambo yanayopangwa kwako, huwezi kujua. Wewe kaa sawa sawa na Mungu wako, kwa sababu yeye ni mtetezi wako, anakujua kuliko unavyojijua, anajua mipango yote. Bwana asifiwe. Mungu anakujua wewe, anajua mipango yako yote, anajua hao unaocheka nao, unacheka nao tu wanakuchekea, lakini hujui mawazo yao, hujui mipango ambayo amekupangia. Lakini Yesu aliye hai anajua mipango yote, anajua mambo yote. Bwana asifiwe. 29 Yeremia anasema ninajua mawazo ninayokuwazia. Anajua mawazo anayokuwazia. Anajua alimwazia Daniel mawazo mazuri. Japokuwa wale watu wamejipanga, wamekuwa na mawazo mabaya juu ya Daniel, wamekuwa na mipango mibaya juu ya Daniel, lakini mipango yao sio mpango wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Mipango yao sio mpango wa Mungu. Usiogope hofu, usiogope. Haleluya. Jambo lolote la kukutia hofu, usiogope hofu. Usiogope. Taarifa umepewa, tunajua huu ugonjwa hii, hiyo ni taarifa tu. Kisha kuja taarifa na kutia hofu. Kisha kutia hofu, unaanza kuishi kwenye hiyo hofu. Mimi daktari alishasema hivi, sijui ni daktari anakupa taarifa. Sikiliza, daktari anakupa taarifa aliyoisomea yeye. Bwana asifiwe. Ile taarifa aliyoisomea yeye ndo anakupa. Lakini daktari sio msemaji wa mwisho. Yupo msemaji wa mwisho, Yesu Kristo aliye hai. Usiogope, mwamini huyo. Haleluya. Usiogope, mwamini huyo. Mfalme akatoa amri, huku moyo inamuuma, chukueni Daniel mkamtupe. Wale simba wale walikuwa na njaa, matumbo yamedumbukia ndani kweli kweli, kwa sababu ana njaa.
Wameandaliwa kwa ajili ya kumtafuna mtu. Wamekaa siku muda mrefu bila kula. Kwa Daniel akashikwa akatupwa kwenye lile shimo. Wale mawaziri wakafurahi, jambo limeisha. Akasema jambo limeisha. Kama walivyokupangia wewe, wakasema huyu jambo lilishaisha. Jambo lishaisha. Hawajui wakati wao wanasema imeisha, Yesu ndo anaanza. Bwana asifiwe. Wakati wao wanapanga mipango yao, wanaona kwamba mipango yao imeshakamilika, tumeshamaliza jambo letu, wametulia sana, wanaanza kujipongeza. Yesu anaibuka upande wa pili, anawaambia bado mambo yanaendelea. Kama mko tayari tupambane. Na sifa kubwa ya Yesu Kristo, hajawahi kushindwa. Haleluya! Sifa kubwa ya Yesu, hajawahi kushindwa. Muamini Yesu. Haleluya! Muamini Yesu Kristo. Daniel akatupwa. Alipotupwa kwenye simba wale, wale simba wakawa rafiki. Akawa rafiki. Mungu anafanya mambo yasiyowezekana kwa wanadamu. Mimi nakumbuka mwaka fulani nilienda machimboni kule, nilienda Mererani kule. Miaka hiyo kule serikali ilikuwa hamna. Sawa eh? Serikali ilikuwa hamna kabisa. Watu walikuwa wanakufa, wanachinjwa tu, ni kawaida. Mtu akikatwa kichwa ni kawaida. Yaani ni kawaida kabisa, wacha mtu atambikie tupate mali. Sasa hali ilikuwa mbaya. Ilikuwa mwaka 97 kuja 98, ilikuwa ni ukame, hakuna mvua, hali mbaya kule Mererani. Chawa, wangapi wanajua chawa? Achana nao ambao wanakung'ata huko alafu unawatafuta, achana nao. Chawa Mererani wanatembea chini hivi, unawaona chini kama wadudu. Tulikuwa tunaishi nao, tumeshawazoea. Unafanya tu hivi kama barabara yao. Tunaishi nao, tumewazoea. Yule bwana akanituma, wakakaa, wakakubaliana. Huyu dogo huyu, mimi nilikuwa ndo mdogo sasa. Huyu mdogo tumtoe kafara ili tupate mali. Wakajipanga wanitoe kafara mimi. Wakajipanga wanitoe kafara. Walipopanga kulitoa kafara, Sterling akatangaza kwamba turudi duniani, maana kule ni kuzimu. Unashuka chini ni nguzo 4 za umeme kwenda hivi. Alafu miaka hiyo ilikuwa mashimo hayajajengewa kama sasa hivi. Unashuka na kamba tu au unashuka na ngazi chini. Nguzo 4 za umeme urefu wake kwenda hivi. Unatembea chini na chini mpaka Kariakoo huko au mpaka Kinondoni. Sasa tumefika, tumekuwa juu. Tukaanza kuitwa majina pale, tunaitwa majina, unarushiwa betri, unaweka kwenye tochi yako. Sasa mimi wakanitenga. Wakaanza kuongea, wanapanga mikakati yao. Mimi nimekaa pembeni kule, sina hili wala lile. Nikashangaa ameniita. Kakaa hapo. Akamwambia sasa Sterling, wewe utashuka na huyu nyoka. Ananiita nyoka mimi. Utashuka na huyu nyoka ili akusaidie kuvuta hii mitambo yako mpaka huko sijui nini, sisi tutakuja. Tukakubaliana. Sterling akashuka na mimi nikashuka naye. Tumefika mpaka mwisho. Akanipa shilingi 50 ya noti nyekundu. Akaambia nyoka panda duniani. Kalete pakiti ya maziwa, lete sijui misokoto ya bangi, lete, kanituma vitu vingi. Hapo kanipa shilingi 50. Kanipa shilingi 50. Kosa ndo lianzie hapo, nisipotekeleza, nisipoleta. Nimeenda dukani, nimesimama kwenye kibaraza cha duka. Nina msokoto wa bangi kwenye sikio langu.
Nikaanza kulia. Naambia Mungu, namuomba Mungu. Nilikuwa na Agano Jipya nyeusi ya Kimasai hiyo, nyeusi, ambayo ilikuwa ina Mathayo, Marko, Luka, Yohana, alafu Zaburi. Agano Jipya. Nilikuwa najua andiko moja tu la Mathayo 7 mstari wa 7, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Basi hiyo ndio nasoma siku zote. Hata nikiwa nachunga ng'ombe, ng'ombe wakipotea nasoma hilo andiko, tafuteni nanyi mtaona. Kwa nikifika naambia Mungu, umesema nitafute nitawaona, wako wapi? Natafuta ng'ombe nawapata. Si andiko nawapata, na mimi ni mlevi lakini andiko nimesoma. Sasa baadaye mimi nimesimama pale, wale wachimbaji wengine wakashuka chini, ili saa wakanisubiri huko chini. Mimi nimesimama pale namuomba Mungu, nang'atwa na chawa. Ghafla mbingu zikafunga. Mbingu zikafunga, mvua ikaanza kunyesha. Tulikuwa tuko watu 16. Mvua ikaanza kunyesha, maji yakaanza kutiririka kwenye shimo. Tiririka kwenye shimo, tiririka mpaka shimo likajaa. Unaona pale mdomoni panazunguka hivi, maji yamejaa. Wale ambao walitaka kunitoa kafara, ikatolewa kafara kubwa, wao wakaishia wote kwenye shimo, wote. Wewe unapiga makofi. Unapiga makofi hapo. Unajua kilichonikuta mimi? Akili ilivurugika. Ya huku imekuja huku, huku imekuja huku. Natembea porini. Nikimwona mtu yoyote, awe mtoto, awe, namuogopa. Nikimwona mtoto mdogo kama huyu, namkimbia, naenda kujificha. Nikiona wanyama, nina amani na wanyama. Nikiona tembo, na amani na tembo. Nikiona simba, na amani. Nakumbuka nilitembea njiani na simba watatu. Majike mawili, dume mmoja. Mimi natembea upande huu wa njia, simba anatembea kule pembeni. Hawaning'ati. Natembea tu. Wale simba walikuja kukimbia baada ya kuona gari linatoka huko Moshi nani Kia linashuka, ndio simba wakaingia porini. Lakini kwa tunatembea wote njiani, wala hawana shida na mimi. Na amani nao. Na amani nao kabisa. Lakini ningemwona mtu yoyote ningemkimbia na muogopa. Bwana asifiwe. Taarifa ikafika nyumbani. Kwenye shimo hivyo watu wamekufa nini na nini. Ile daftari silipo. Majina yetu akaanza kuangaliwa kule, majina ya watu wote na jina langu lipo. Taarifa ikapelekwa kule, naye yupo ameshakufa tayari, kuisha habari yake. Nimetembea siku 3 na miguu. Nimetembea mpaka damu imeganda huku. Damu imeganda kwenye miguu, natembea porini. Nakumbuka nilifika kwenye mti mmoja wa mbuyu, sijui mbuyu, ambao kuna pango katikati kubwa. Nikajilaza pale nimechoka ili nipumzike. Nikasikia usiku mbala mwezi inawaka. Siku leo nimekumbuka huu ushuhuda. Mbala mwezi inawaka usiku. Nimechoka. Njaa inaniuma mpaka nashiba. Leo unatembea una njaa, unatembea mpaka shibe inakuja bila kula. Nikasema ngoja nijilaze kwenye pango hili, ngoja niegemee mti kidogo. Nikasikia kitu kina hema huku juu. Nikafikiri ni wale paka wakubwa wa porini. Nikachukua rubegi yangu moja nikaweka hapa shingoni ili kama paka akishuka asinipige kucha. Nikaegemea upande nikalala. Kitu kikashuka huko. Kashangaa kichwa kipo kwenye bega langu hapo. Ni chatu anatoka kwenye juu anashuka. Kanipita, kanipita usiku namuona yule anang'ang'aa, anaondoka.
Nikajigeuza upande wa pili nikalala. Usingizi ukanipitia nikalala. Nakuja kushtuka. Kilichonishtua kumbe yule chatu ameshaenda, amezurura kule, amesharudi. Mimi sina habari. Amerudi, amepanda, anapanda. Ameshafikia hapa, mkia huko hapa. Alipofika hapa akanya, akaniarishia chaki kama chokaa. Kaachia hapa. Kwa ile kitu cha moto. Kwa ule moto ndo ukanishtua. Mkia huko hapa. Yani sina shaka. Amefika hapa hivi, yani nikausogeza hivi nikaamka. Nilichochukua ile ile rubegi yangu ndo nikajifuta nayo, nikakunguta, nikaweka begani, safari ikaendelea. Nikatembea. Nikatembea. Nikakutana na wale maaskari wa pori wale wanaolinda pori, porini kule. Wakanizingira. Kwanza akakoki chini ulinzi, kwa, wananielekezea bunduki. Nikasimama. Kaa chini, nikakaa chini. Wakaja wakanishika wakanipiga pingu. Nimetoka hapo nikajieleza, wakanipeleka kituoni, wakaniweka lock up. Wenyewe wakakaa nje wakajadiliana, baadaye wakaja wakaniambia tumekuweka hapa lakini baadaye usiku kesho asubuhi tutakutoa. Nikamwambia basi naombeni mnitoe mapema maana na mimi natembea kwa miguu. Wakaletea mkungu wa ndizi mkubwa hivi kutoka chini mpaka hapa. Umeiva, ndizi mbivu. Sasa wewe una siku tatu hujala alafu unaletewa ndizi mbivu. Una siku tatu hujala chochote unaletewa ndizi mbivu. Unaweza kula wewe? Nimeziangalia tu mpaka imekucha, sijagusa hata moja. Sijagusa hata moja. Nikamwambia ikifika saa 10 mniachie. Wakasema sawa. Wakaniacha mpaka saa 4. Jua limewaka. Wakaniruhusu nikatoka. Nimeenda nikafika sehemu nikaokota chuma fulani. Kichuma tu kipo kwenye lailoni, ni mpya. Sijui kazi yake, nimeshikilia tu natembea nayo. Natembea nayo. Sasa nikakutana na gari linatoka Moshi napeleka maji kule. Wale jamaa wakasimama, wala vipi? Sauti sina. Hey, sauti hamna. Bwana tupe hiyo mali. Wenyewe wanaona kumbe ile chuma ni mali. Tupe hiyo mali bwana. Bwana tupe mali hiyo. Chukua 7. Akasema ananiambia chukua 7. 7 nini? Chukua 7. Wanang'ang'aniza tu chukua 7 bwana. Chukua 7. Akasema 7 nini? 7 7,000, 7 700, 7 7 nini? Akasema okay. Kwa sababu anang'ang'anizia 7, ngoja na mtu niseme 10. Japokuwa sijui 10 nini na mimi. Wenyewe anasema 7, mimi naambia 10. Chukua 7 na mimi naambia 10. Bali nikamwambia alete hiyo 7. Wakanipa 7,000. Hey, 7,000 wakati huo ni kama 70,000 leo. 70,000 leo. Kwa hiyo na ile shilingi 50, 70,000 na 50. Na hela nzuri. Nikafanikiwa, nikatoka, nikafika paka pale njia panda ya Kia. Miguu inauma. Damu imeganda paka imepasuka. Nikasema hapa siendi nyumbani. Naenda Moshi kwenda kutafuta kazi huko. Nikapanda gari. Ndugu zangu, ile kiti nimekaa hivi. Ile basi nimekaa hivi. Nimeshuka. Hao chawa ambao nimewacha kwenye kiti. Chawa wa kutosha. Mbegu. Nikashuka. Ile nimeshuka pale Moshi sasa ndo natembea. Nikasikia chini ya ulinzi, simama hapo hapo, mikono juu. Lakini sauti hii ni ya babangu mdogo. Babangu mdogo ni askari. Mikono juu, simama hivyo hivyo, ukijitikisa tunakupasua kichwa. Nikaweka mikono hivi. Akaja papa kanikamata pap, mikono pingu. Akamwambia wewe nani? Mimi fulani. Wewe si umekufa wewe? Taarifa ameshapewa.
Wewe si umekufa wewe? Sisi tumeshakaa msiba nyumbani kule tumeshamaliza. Wewe ni wewe kweli? Ndio mzee, ni mimi, mimi nilitoka hivi na hivi. Mzee akanichukua, lakini kwa uoga na pingu, akanipeleka sehemu kwenda kuoga. Kuoga ilikuwa ni shilingi 5 tu, unaoga kwa shilingi 5. Lakini nimefika pale tunakubaliana kwenda kuoga pale, mzee anawaambia yule bwana akaingia ndani akaenda kujadiliana mwenzake, akarudi. Akamwambia mzee, huyu kuoga shilingi 200. Mzee akamwambia, mbona hapo umeandika 500? Akamwambia mzee, angalia. Wewe cheki hizo mbegu, yani ikikaa kwa mbali naona tu anapita usoni nini. Hii inabidi tupate dawa ya kuua hao wadudu. Sijui nini. Mzee kakubali, katoa 200. 200 ya noti, si unaijua? Sio hii ya nani. Mzee katoa 200. Nikaenda kuoga kwa 200. Ambapo ukiingia hoteli unakula na chechi inabaki 200. Mimi ndo nikaenda kuoga. Roho inatuuma. 200 yote. Kwa mimi wakati naoga mzee akaenda kununua nguo, kanunua rubega kule mpya nini nzuri, viatu. Nimeenda kunyoa saluni 500, hela yote hiyo. Kisa chawa. Baada ya hapo mzee akaniweka kwenye gari ya polisi. Anipeleka nyumbani na king'ora. We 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 we. King'ora. We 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 mpaka nyumbani. Tumekaribia nyumbani, akaniambia we nenda. Wenyewe wakakaa kwanza, we tangulia. Nafika pale mlangoni, kuna wazee nimekuta sebleni pale wako watatu. Babangu wakati huo yuko chumbani, sijui ameenda kufanya nini. Wale wazee walivyoniona tu, hey, wazee walipiga mbio chumbani fu kwa babangu kule ndani. Hey, nini kelele pale? Hebu chungulia. Mzee anachungulia. Mzee anasema we nani wewe, toka. Ui, ui. Mzee anapiga kunga. Mimi nalia na washangaa, wazee na wenyewe wanalia wananishangaa. Mzee akatoka akaniambia hebu geuka. Nikageuka naangalia nje. Mzee akasema ni yeye. Ni yeye. Mzee alikuwa na alama yake, mimi sijaijuaga mpaka leo. Ni yeye. Ui, kaanza kilio. Kilio kikubwa. Watu wakaja tena. Watu wakaja tena. Kwa nini hivyo? Bwana asifiwe. Kwa nini hivyo? Katika watu 16 kwenye shimo, kwa nini? Alitangaza rais wa awamu ya tatu. TV, mimi nilikuwa nimepelekwa kwenye TV, inaitwa TVT. Hivi TVT si ndio TBC leo? TVT. Si ndio TBC leo? Kwenye TVT napelekwa taarifa habari, ndugu wananchi, tumepata msiba mkubwa, sijui nini na nini na nini. Mimi nilitunza gazeti langu moja ambalo lilikuwa lina picha yangu, mpaka limebadilika, limekuwa kama hili pazia hapa. Limekuwa kama ile limefungiwa kwa sababu limekaa siku nyingi mpaka limenyambuka nyambuka, limeisha. Picha yangu ilikuwepo. Katika shimo amekufa watu 10 na ngapi, amebaki mmoja huyu, naonyeshwa. Kwa nini Mungu aliniacha? Kwa sababu alikuwa na mpango na mimi. Haleluya! Alikuwa na mpango. Huwezi kuangamia, huwezi kupotea, huwezi kufa wakati Mungu ana mpango na wewe.
Wacha upite kwenye hayo mambo, lakini unapita ukiwa na mpango wa Mungu. Lazima mpango wa Mungu utimie kwako. Sio kila changamoto wewe una. Bwana asifiwe sana. Sio kila jambo gumu ambalo limekuja kwako la kukuangamiza. Jamani, sikuna mama mmoja juzi mwimbaji ameambia, wewe mama mwenyewe huna hata bajaji. Hamjaona ile? Eh? Yule mama yule mwimbaji yule alikuwa anashambuliwa na mwimbaji mwenzake. Wewe mwenyewe huna hata bajaji, unashindana na mamangu, huna hata bajaji. Ile si changamoto. Ile changamoto si imezaa, amepewa hari ya mpya. Changamoto nyingine inaweza ikaja kwa makusudi, kumbe kwa jibu lako lipo hapo. Ndio changamoto. Jibu lako liko hapo kwenye hiyo changamoto. Changamoto usikimbie, wewe mng'ang'anie Yesu tu, wewe mshike Yesu tu, wala usiogope chochote, wewe muamini Yesu tu. Haleluya. Daniel, wale simba wa kumzuru Daniel, wale simba wa kumweza Daniel, Biblia inasema Yesu amefunga makanwa, amefunga vinywa. Wewe unajua ni mangapi ambayo unayoyapitia wewe? Wewe unajua ni mangapi ambayo yameelekezwa kwako wewe? Hujui. Hebu siku moja jaribu tu. Jaribu kumwambia Mungu, naomba nionyeshe shetani vile anapambana na mimi, nionyeshe tu. Mungu akikufunulia kidogo tu unaweza ukaanguka hapo hapo, ukafa hapo hapo. Ukafa hapo hapo. Wewe unawindwa. Shetani anapambana kwa sababu anajua ana wakati mchache hapa. Na anajua uzuri wa mbinguni, anapambana ili kukuzuia usiende mbinguni. Anakuja na majeshi yake, na lengo la shetani ni kukuua kabisa. Hata katika hali hiyo Yesu yupo kukutetea. Yesu anakupigania. Sikiliza nikuambie, mtumishi wa Mungu, hebu njoo. Sikiliza nikwambie. Simama hapa. Naomba njoo nyo wawili hapa. Njoo na wewe mama hapa. Njoo na wewe. Simama, sogea mbele kidogo. Hapo hapo. Simama pembeni hapa. Njoo, simama hapa. Simama hapa. Kama mlinzi fulani hivi. Njoo kaa hapa. Sogea mbele kidogo. Bwana asifiwe. Hivi unaona hii picha hapa? Unaona hii picha? Unaona hii picha hii? Haleluya. Umeona hii picha? Hawa ni malaika hawa. Hawa ni malaika hawa. Wanamlinda huyu. Bwana asifiwe. Hawa ni malaika wanakulinda wewe. Shetani anakuja, huyu anampiga kikumbo. Shetani akija huku, huyu anamzuia. Shetani anakuja, huyu anamzuia. Sawa? Kwa hiyo unalindwa wewe. Ukijua kwamba unalindwa, usifanye mchezo kwa anayekulinda. Haleluya. Usifanye mchezo kwa anayekulinda. Biblia inasema namtuma malaika aende mbele yako, akulinde, akutunze, ila usimtie kisirani, usimkwaze, usimhuzunishe huyo, kwa sababu yeye hatasamehe. Hajapewa kusamehe. Aliyopewa kusamehe ni mmoja tu, Yesu Kristo aliye hai. Malaika ana upanga, ukimkorofisha anakumaliza hapo hapo. Kwa hiyo unalindwa namna hii, hawa malaika wanakulinda. Hapo mbele hapo kuna majeshi yako hapo. Shetani yuko hapo anapanga mipango mibaya kwa ajili yako.
Lakini Yesu ametuma malaika zake wanakulinda. Mwambie mwenzako usifanye mchezo kwa anayekulinda. Mwambie usifanye mchezo kwa anayekulinda. Haleluya. Neni mkakaa watumishi wa Mungu. Daniel akakaa kule. Kilichotokea, mfalme akaamka asubuhi akijua kwamba atakuta Daniel ameshatafunwa. Mfalme hakulala usiku kucha, moyo wake unauma tu, anakuwa na huzuni, maana alimpenda Daniel. Alipokaribia akaanza kuta, ewe Daniel mtumishi wa Mungu. Daniel akasema, naam mfalme. Mfalme akafurahi akasema, kumbe Daniel upo. Akamwambia, Daniel mtumishi wa Mungu, Mungu wako unayemtumikia ameweza kukuokoa na kulinda na wasimba wenye njaa kali. Daniel akamwambia, mfalme uishi milele, uishi milele mfalme. Mungu amefunga makanwa ya simba, simba hawakuweza kunizuru. Mfalme akamwambia Daniel, utoke huko, njoo. Daniel akatoka. Daniel alipotoka, mfalme akaweka amri. Kabla ya amri, mfalme akasema, wale wote ambao wamehusika kumtupia Daniel humu, kamata wao, kamata wake zao, hata kama hawajahusika, kamata watoto, tupia kwenye shimo haraka sana. Kibao kimegeuka hakijageuka? Biblia imesema simba wale kwa sababu walikuwa na njaa, simba aliwapokea juu kwa juu. Wale watu walitafunwa. Alafu nikwambie siri, unajua simba halagi mifupa eh? Eh? Simba halagi mifupa. Hata akiua mtu anakula nyama tu, mifupa anaacha, hagusi wala havunji mtu. Ukiona mtu amevunjwa mifupa ujue ni fisi amempitia, sio simba. Sawa eh? Lakini kwa hawa Mungu aliruhusu. Biblia imesema kwamba wale simba wamekamata mifupa ya wale watu, mifupa ikakatwa katwa, wakaliwa wote wakaisha. Baada ya kumaliza hivyo, mfalme akaweka amri. Akaweka amri. Hebu nisomee mstari wa 25. Kuna amri iko hapo. Somea hapo mstari wa 25, malizia hapa. Tumalize. 6. Mstari wa 25 hapa.
Danieli 6 mstari wa 25. Neno la Mungu linasema, ndipo mfalme Dario akawaandikia watu wa kabila zote, na taifa zote, na lugha zote, waliokaa juu ya uso wa dunia, amani na iongezeke kwenu.
Ndio. Ndio.
Mimi naweka amri ya kwamba katika mamlaka yote ya ufalme wangu watu watetemeke na kuogopa mbele za Mungu wa Danieli.
Yes.
Maana yeye ndiye Mungu aliye hai, adumuye milele, na ufalme wake ni ufalme usioharibika, na mamlaka yake itadumu hata mwisho.
Ndio. Ndio. Sawa.
Yeye huponya na kuokoa, hutenda ishara na maajabu mbinguni na duniani.
Sawa.
Ndiye aliyemponya Danieli na nguvu za simba.
Sawa.
Basi Danieli huyo akafanikiwa katika enzi ya Dario na enzi ya Koreshi Mwajemi.
Haleluya. Mfalme akaweka amri. Mtu ambaye yeye alikuwa anaabudiwa na sanamu zake ambazo amezitengeneza. Alitengeneza sanamu ambayo ilikuwa inaabudiwa na yeye mwenyewe alikuwa anaabudiwa. Alipoona kwamba kuna mtu mmoja ambaye amedunda msimamo na Mungu wake, mfalme akaandika, akatoa amri ya kwamba kuanzia sasa kuanzia hivi ninavyoongea, taifa lote la Babeli, miji yote na vitongoji vyote, Mungu wa kuabudiwa ni mmoja tu, na ni Mungu wa Danieli. Haleluya.
Ni Mungu wa Daniel ndio wa kuabudiwa, kwa sababu ni Mungu anayejibu, ni Mungu anayetenda, ni Mungu anayeponya, ni Mungu anayefanya mambo yasiyowezekana yakawezekanika. Ndiye anastahili kuabudiwa. Bwana asifiwe. Dunda msimamo hapo ulipo. Dunda msimamo kazini. Dunda msimamo ofisini. Watu wajua kwamba umeokoka hata kama uko peke yako. Mdhihirishe Yesu wako. Itafika wakati ule mwajiri wako atasema, kwenye hii ofisi kuanzia leo watu wa kumsikiliza ni mzee David. Watu wa kumsikiliza huko kwenye hii ofisi ni mzee Amos. Haleluya. Ni mzee Amos ndio akusikilizwa, atakachokisema ndicho kinafanyika. Haleluya, haleluya. Atakachokisema ndicho kinachofanyika. Kwa nini? Kwa sababu amedunda msimamo na Mungu wake. Changamoto yoyote usiogope. Mwite Yesu, tumng'ang'anie Yesu. Uvuke naye hapo. Haleluya. Uvuke naye. Usimkorofishe anayekulinda. Mwambie mwenzako usimkorofishe anayekulinda. Ishi maisha matakatifu. Ishi maisha ya kumpendeza Mungu. Ishi maisha ya utakatifu mbele za watu, wajue ya kwamba wewe umeokoka. Dunda msimamo na Yesu wako uliye naye. Mahali popote unapokuwepo, Yesu wako aonekane. Usiwe na Yesu wa kanisani tu. Bwana asifiwe. Usiwe na Yesu wa kanisani tu. Una Yesu wa kanisani tu kwamba kanisani mimi nimeokoka. Haya mavazi hivi ni kanisani. Hakuna. Sijasema hivyo mimi. Haleluya. Yaani sasa hivi ukisema hakuna, utasikia mtu anakuambia ashindwe. Sasa mbona mnatuingilia? Sisi tutafanyaje sasa? Kwa sababu kile utakachokisema lazima kuna nyongeza yake hapo. Bwana asifiwe. Haleluya. Jinsi ulivyo kanisani, kuwa hivyo hivyo nyumbani kwako, kuwa hivyo hivyo kazini kwako, mahali popote Yesu yupo, mdhihirishe Yesu wako uliye naye. Haleluya. Hata kuvaa. Hata kuvaa. Wamama mpo? Hata kuvaa kwako. Nasema kama jana, hii nguo ni ya kanisani. Hii nguo ni ya kanisani. Vaa vizuri hata ukiwa nyumbani, wewe una Yesu. Usivae zile nguo za wadogo zenu. Usivae nguo ya mdogo wako. Natembea pekupeku tu. Si ndio? Kwa sababu uko nyumbani. Kwani Yesu nyumbani hayupo? Inachokufanya unakuwa na hofu ya Mungu kanisani, kwani hiyo hofu ya Mungu isiendelee mpaka nyumbani kwako? Kwani hiyo hofu ya Mungu isiendelee mpaka kazini kwako? Kwani hiyo hofu ya Mungu isiendelee hata unapotembea njiani uwe na hofu ya Mungu? Sikiliza, uwe na hofu ya Mungu mahali popote. Ukiwa kazini, Yesu ni Bwana. Ukiwa nyumbani, Yesu ni Bwana. Mahali popote Yesu ni Bwana. Haleluya. Wewe unafikiri mpaka mfalme ameandika waraka kwa Daniel? Kwa sababu Daniel hakuwa na machanganyo. Alidunda msimamo. Alikudunda msimamo akiwa kwa Wayahudi. Walijua kama huyu ni mtu wa Mungu, ameokoka. Ameenda katika taifa la Babeli la wapagani, akadunda msimamo. Shida ni kwamba, sema ehe, shida unakuta mtu umeokoka kabisa huko kanisani hapa, unaenda kwenu kule hawajaokoka ni wapagani, wewe unaenda kama wao. Unaenda kama wao. Unaishi kama wao kule. Watu wakutenge ubaki mwenyewe.
Waambie mimi nimeokoka. Hayo mnayoyafanya mimi siruhusiwi kufanya, nimeokoka. Wacha wakutenge wakuache. Wakutenge wakuache kabisa. Zamani nakumbuka kuna pambio lilikuwa linaimbwa zamani. Sasa hivi haliimbwi. Mimi nakumbuka kwa sababu mchungaji wangu aliamka kwenye kiti pale akaenda kumnyang'anya mwimbishaji mic. Unaimba nini? Kwa Yesu tambarare. Si tambarare? Kwa Yesu tambarare, sijui nini na nini na nini tambarare. Mchungaji akasema tambarare. Kuja akamnyang'anya mic fyu kwenda. Mtu mmoja mchungaji wangu alikuwa anajua kuimba. Kachukua mic, kaita stand, kaweka hapa, kachukua gitaa lake, akaanza kuongoza sifa mwenyewe. Anapiga sifa, anaongoza. Kwa Yesu tambarare. Wakati Yesu amesema ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo. Kwa tafsiri nyingine, upo duniani cha moto lazima utakiona, lakini kufa ndio. Ufi cha moto. Cha moto utakiona. Na Yesu anadhihirika kwenye mapito. Yesu anajidhihirisha kwenye mapito. Kanisa la Efeso, kule Efeso kulikuwa kuna ushirikina mkubwa sana. Paulo alipokuwa anakwenda kule, alikuwa anakwenda kwa watu ambao ni wachawi mno, waabudu sanamu kubwa sana, lakini udhihirisho wa Mungu ulidhihirika sana. Kwa nini? Kwa sababu nguvu za giza zinapokuwepo, ina maana giza ndo limetanda, si ndio? Giza linapotanda, ukiwasha taa, giza linakimbia. Nyewe wenyewe mnajua umeme ukikatika hakuna amani nyumbani. Ukija unasikia tu uo. Si ndio? Uo. Kama hujasema uo, utamsikia jirani yako uo. Kwa sababu nuru imekuja, giza limeondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ndio anayekutunza, Yesu ndio anayekulinda. Kwa wakati wote hakikisha uhusiano wako naye unakuwa mzuri. Bwana asifiwe sana. Hakikisha uhusiano wako unakuwa mzuri. Ni kweli yanaweza kapangwa mabaya kwako, mikakati mibaya ikaelekezwa kwako, lakini utawezaje kuepuka hayo? Utaweza kuepuka tu pale mahali ambapo wewe uhusiano wako na anayekulinda uko vizuri. Bwana akusaidie sana. Bwana asifiwe. Pale mahali hapo wewe uhusiano wako na Mungu uko vizuri. Na mimi nataka nikwambie kanisa la Mungu. Nataka nikwambie tu kitu cha muhimu kwenye maisha yako. Kitu cha muhimu kwako kwenye maisha yako. Hakikisha uhusiano wako na Mungu uko vizuri. Haswa kipindi hiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakikisha unaabudu unachokijua. Usiabudu kwa kufuata mkumbo. Mjue Mungu, mjue Yesu. Ayubu akasema mjue sana Mungu, ndipo utakapopata amani. Ukimjua Mungu, hata ukipita kwenye mapito, hata watu wapange mikakati mibaya juu yako, hautaogopa. Ayubu akasema ninajua ya kwamba wewe Bwana unaweza kufanya mambo yote, na makusudi yako Mungu hayawezi kuzuilika. Ayubu anazungumza hivyo. Ni mtu ambaye alimjua Mungu wake. Mjue Mungu wako unayemwabudu. Mjue Mungu wako aliyekuokoa. Hakikisha uhusiano wako na Mungu uko vizuri. Wewe na Mungu, Mungu na wewe.
Hebu sema Mungu na mimi, mimi na Mungu. Mungu na mimi, mimi na Mungu. Tafuta hivyo. Usimwangalie jirani yako, usimwangalie nani, usimwangalie mwimbaji kwaya mwenzako. Tafuta wewe uhusiano wako na Mungu kae sawa. Ishi maisha matakatifu yenye kumpendeza Mungu tu. Ili Mungu akusaidie. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Mwamini Mungu, usiogope. Mwamini Mungu, usiogope. Unapokuta kwenye Biblia neno limeandikwa usiogope, ina maana kuna kitu cha kuogopesha. Taarifa inaweza ikakuogopesha. Nakumbuka kuna somo alikuwa anafundisha hapa mtumishi wa Mungu aliotangulia. Mzee nani alikuwa anaitwa? Mrope. Ile somo lake nalikumbuka, sijalisahau. Taarifa. Taarifa inaweza ikakutoa kabisa. Kupata taarifa mbaya ukaishi katika hiyo. Usiogope. Mtetezi wako yu hai. Najua kuna maneno mengi yametamkwa kwako, najua kuna mipango mingi migumu ambayo imekusudiwa kwako mibaya, najua. Najua. Lakini leo nipo kukuambia usiogope. Mwamini Mungu tu. Mwamini Mungu tu. Mwamini Mungu. Kanisa la Mungu, mwamini Mungu tu. Wachana na taarifa hiyo. Wachana na taarifa hiyo uliosikia. Wachana na taarifa ya daktari uliosikia ya kwamba wewe una uvimbe. Achana hiyo taarifa, ipuuze. Ya kwamba ugonjwa hautapona, achana hiyo, puuza. Puuza taarifa hizo. Ya kwamba wewe hautabeba mimba, una kizazi, puuza taarifa yao hiyo. Yesu anasema usiogope. Je, kuna neno gumu mimi nisiloliweza? Peta bora kuna mama mmoja alibeba mimba miaka 12. Mimba yake ya kwanza, siku anakwenda kujifungua, nilishawashuhudia. Hakika anasukuma mimba, tumia nguvu sana, kizazi kikapasuka na kitoto kikafa. Kafanyia operation, toa mtoto aliokufa, toa kizazi. Binti bado mdogo tu. Nikamwambia binti, usiogope. Usiogope. Watoto wanazaliwa wadogo, wanakuja na vizazi vyao. Tayari Mungu ameshaweka. Na maana Mungu ana store ya vizazi. Atakupa kizazi kipya tu, utazaa watoto. Ni jambo ambalo kwa kawaida haliwezekani. Majira ya Mungu yalipowadia, yule mama alibeba mimba. Akaenda kwenye hospitali ile ile ambayo alimtoa kizazi. Ambia imewezekanaje? Wakaanza kujiuliza, hau tulitoa kitu kingine hatujatoa kizazi nini? Hivi tunapoongea wale madaktari asilimia kubwa wameokoka baada ya ile tukio. Taarifa ya madaktari. Tunawaheshimu sana madaktari. Tunawaheshimu sana kulingana na elimu zao walizosoma, hatuwapuuzi hata kidogo. Lakini anapofika jambo la imani, watu waache kidogo. Sio wasemaji wa mwisho. Yuko msemaji wa mwisho, Yesu aliye hai. Tena yeye ni wa ajabu, jina lake la ajabu.
Lina herufi chache tu. Haleluya. Lina herufi 4. Yesu basi. Linafanya mambo makubwa. Ni Yesu tu. Na hakuna jina jingine tulilopewa, ni hilo jina tu lenye herufi 4. Liamini hilo. Liamini hilo jina. Kuna kitu kitafanyika kwako leo. Nataka nitoe nafasi kabla sijaomba. Uko hapa, unajua kabisa kwamba uhusiano wako na Mungu hauko vizuri. Unataka kutengeneza uhusiano wako na Mungu. Njoo mbele hapa haraka niombe na wewe kabla sijakuombea. Tengeneza uhusiano wako na Mungu. Tafakari uhusiano wako na Mungu ukoje. Kumbuka ni wewe na Mungu, Mungu na wewe. Tafakari njia zako. Jitafakari. Tafakari. Ni siku yako ya kutengeneza. Usimwangalie mtu. Usimwangalie nani ameenda mbele. Ni wewe na Mungu. Chukua hatua, njoo hapa mbele. Njoo hapa mbele niombe na wewe kabla sijaomba maombi ya jumla. Tengeneza uhusiano wako na Mungu. Narudi, narudi kutoka mbali. Sasa unikaribishe Bwana, narudi, narudi Yesu, haleluya. Ni wewe na Mungu, Mungu na wewe. Usimwangalie mtu, usimwangalie mtu, usimwogope mtu. Huwezi kujua kwani Mungu anasema na wewe. Usiangalie nafasi ulionayo kanisani. Usiangalie cheo ulichonacho kanisani. Ni wewe na Mungu tu. Ni wewe na Mungu tu. Ni wewe na Mungu tu. Mungu na wewe. Woo! Nyie mlokuja hapa mbele kwa uamuzi huu, mmekuja kutengeneza na Mungu wenu. Mungu tu ndo anayekujua wewe. Mungu tu ndo anayejua moyo wako. Mungu tu ndo anayejua maisha unayoyaishi. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, vile unavyoishi, kile unachokifanya hakipotei hata kimoja. Kinarekodiwa, kinahifadhiwa, kipo. Kwa mambo yote ambayo umeyafanya, yawe mazuri yawe mabaya, yote yamerekodiwa. Ndio maana kuna kitabu cha matendo mema, kuna kitabu cha matendo mabaya. Ndio maana mnapomuongoza mtu sala tu, waambie andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kama kuna kitabu cha uzima, huyo kuna kitabu pia cha mabaya. Kwa kila ulichokifanya kinarekodiwa, kwa sababu Mungu huwezi ukamficha chochote.
Moyo wako ukushuhudie ya kwamba wewe unahitaji kutengeneza na Mungu. Fikiria, jiulize, kama sasa hivi fumba na kufumbua, tukishamaliza ibada tu Yesu akaja hapa pap sasa hivi, unakwenda au unabaki? Kama unajiona kwamba unabaki, njoo hapa mbele. Huwezi kujua baada ya ibada hii. Kama unajisikia kabisa kwamba Yesu akirudi sasa hivi pap, mimi nabaki hapa, siendi mbinguni, njoo tengeneze na Mungu wako. Mbele nina endelea, ninazidi
Kutembea, maombi
Yes, njoo tengeneza na Mungu. Tengeneza.
Bwana,
Sio mwanadamu, ni Mungu.
ye Bwana, Bwana
Sio mwanadamu, ni Mungu aliyekuumba, anayekulinda.
uinue kwa imani nisimame, nipande milima
Mungu anayekulinda wewe usiku na mchana. Tengeneza. Njoo tengeneza uhusiano wako na Mungu.
Bwana,
Usiogope.
oh e Bwana,
Usiogope mtu. Usiogope wanadamu. Ni wewe na Mungu, Mungu na wewe. Tengeneza.
kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana nipandishe, Bwana, Bwana uniinue
Weka mkono wako kwenye kifua chako uliokuja mbele hapa. Watengeneza na Mungu wako aliye hai. Uendelea kuja tu, njoo. Huwezi kujua baada ya ibada hii nini kinatokea. Kwani Mungu ameruhusu hii? Mara ngapi tunahubiri au tunaomba tunaondoka. Lakini Mungu anahimiza kutengeneza. Anahimiza kutengeneza. Na mchungaji ametangaza wiki la kesho ni meza ya Bwana. Ni kweli umeomba. Umeomba sana. Kwani Mungu anahimiza kutengeneza. Kama kuna sehemu ambapo bado panahitajika kuweka sawa, njoo mbele, tengeneza na Mungu wako. Tengeneza na Mungu. Hii ni nafasi yako Mungu amekupa. Usiangalie nafasi ulionayo. Usiangalie nafasi ulionayo kanisani, kama ni mzee wa kanisa, ni shemasi, ni mwanakwaya, usiangalie nafasi yako. Angalia uhusiano wako na Mungu ukoje. Uhusiano wako na Mungu ni wa muhimu kuliko cheo ulichonacho. Unaweza kusema, mimi mzee wa kanisa watanionaje? Okay. Naye Mungu atakuonaje? Mimi ni shemasi, watu watanionaje? Okay. Naye Mungu hatakuonaje? Fumba na kufumbua, amerudi hapa sasa hivi. Unasema, Mungu, mimi nilikuwa ni mzee wa kanisa, au mimi Mungu nilikuwa ni shemasi. Mungu atakwambia, niliachia nafasi ya kutengeneza. Ukajiangalia, ukaangalia nafasi yako, ukaangalia cheo chako, ukaangalia umri wako wa wokovu, kuanzia umeokoka una miaka mingapi, ukaangalia. Wakati Mungu hayuko hivyo, unajaribiwa kila kukicha. Mungu anasisitiza kutengeneza. Tengeneza na Mungu. Na kwenda kuomba kwa ajili ya hao waliokuja mbele hapa. Kama jinsi mlivyokuja mbele. Biblia inasema yeye anayenionea haya mbele za watu, nami nitamuonea haya mbele ya babangu aliye mbinguni.
Hakuna nafasi nyingine tena zaidi ya hii. Mungu ameiachilia hii na kwenda kuomba kwa ajili ya watu hawa. Hii ni nafasi Mungu ameiachilia. Usifikiria kwamba baba ibada tukishaisha utamfuata mchungaji ukaongee naye. Hakuna nafasi nyingine. Nafasi ni hii hapa. Toka mbele za watu, njoo mbele, watu wakuone ya kwamba kweli nakwenda kutengeneza na Mungu. Hakuna atakaye kuuliza unatengeneza kitu gani. Hakuna atakaye kuuliza unatengeneza nini. Ni wewe na Mungu, Mungu na wewe. Weka mikono yako kwenye kifua chako. Weka mikono yako kifuani. Funga macho, inamisha kichwa chako. Baba Mungu, asante kwa ajili ya watoto wako hawa. Wamekuja mbele zako mchana huu. Wamekuja mbele za uso wako. Sikiliza. Kuna watu wamekaa huko wanajiaminisha kwamba ninapoomba na hawa, ninapoongoza maombi hawa, na wenyewe wanapata huko. Sio kweli. Haya ni ya hapa, ni hawa. Ukitaji maombi kama haya, njoo hapa mbele. Bwana Mungu, asante kwa ajili ya watoto wako hawa wamekuja mbele za uso wako. Wewe ni Mungu mkuu. Ni Mungu mkuu kwa sababu miungu mingi ipo. Ni Mungu mweza wa yote. Ni Mungu usiyeshindwa na jambo. Ni Mungu wa rehema na neema. Asante Yesu kwa ajili ya upendo wako. Asante Yesu kwa ajili ya kanisa hili. Watu wako wamekuja mbele zako, wanakuhitaji wewe. Hawa Bwana umesema nao. Umesema na maisha yao. Kwa sababu hatujui ni muda gani unaweza ukaja. Hakuna anayejua saa wala wakati unaokuja. Pengine Bwana leo ndio siku ambayo unakuja kutunyakua. Bwana Mungu, asante kwa ajili ya hawa ambao wamekuja kwako. Wanahitaji kutengeneza mbele zako. Unajua ni watu wanahitaji kutengeneza. Ninaomba rehema, ninaomba msamaha kwa ajili yao. Wasamehe e Bwana. Watakase kwa damu yako iliyo hai. Kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, kila walichokifanya ambacho kimewatenga, kimewaweka mbali na uso wako, warehemu. Wala umesema katika neno lako, kwa kitambo kidogo nimekuacha, lakini kwa rehema nyingi nimekurudia. Bwana, kwa rehema hizo warudie watoto wako hawa. Warudie Bwana, washike kwa jina la Yesu Kristo. Damu yako ya urejesho ikanene mema kwako, ikanene mema kwao kwa jina la Yesu Kristo. Ile neema ya kurejeshwa ukaachilie kwa mama huyu, ukaachilie kwa kijana huyu kwa jina la Yesu Kristo. Fatisha maombi yasema, Mungu Baba, Mungu Baba, kwa jina la Yesu, asante Yesu kwa upendo wako. Asante Yesu kwa siku ya leo. Niko mbele zako, naomba unisamehe. Naomba unisamehe kila dhambi, kila uovu nilioutenda kwako. Mchana huu ninatubu na kuomba rehema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ee Yesu, kila chukizo nililotenda kwako limeniweka mbali na wewe, limeniweka mbali na uso wako, limeniweka mbali na ulinzi wako. Mchana wa leo ninarudi Bwana, kama mwana mpotevu aliporudi kwa baba yake. Baba yake hakumkataa, bali alimpokea. Ee Yesu, naomba unipokee mimi. Ninakuja kwako tena, naomba unishike, Nifanye kuwa safi machoni pako. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu, naomba niumbie nguvu mpya, niumbie nguvu mpya ya kuweza kustahimili majaribu, ya kuweza kustahimili kwa jina la Yesu Kristo. Baba Mungu, asante kwa neema, asante kwa mkono wako. Huyu amekuja kwako Yesu, na mkabidhi mikononi mwako. Kila nguvu ya uharibifu kwa jina la Yesu, toka, hama ndani yake, pokea nguvu mpya kwa jina la Yesu. Kila nguvu ya uharibifu, nguvu zote za mateso, pepo unaotesa maisha yake, kwa jina la Yesu, toka, toka, hayatoka, umwachie kwa jina la Yesu. Kila nguvu za uharibifu, ila zote za adui, kwa jina la Yesu, toka, toka kwa jina la Yesu. Kila nguvu zote, roho za mateso, roho ya uharibifu zilizotumwa ndani mwako, kwa jina la Yesu, toka, funguka kwa jina la Yesu. Kila nguvu zote za uharibifu, kila mipango na ila za shetani juu yako leo, kwa jina la Yesu, toka, toka. Haya, kila nguvu zote za giza, ewe shetani, kila pando la uharibifu, haya, piga kelele umwachie kwa jina la Yesu, toka. Ninaachilia moto, naachilia moto kila nguvu zote za giza kwa jina la Yesu, toka, toka, funguka. Ombe. Kwa jina la Yesu, kila nguvu zote za uharibifu, shetani na ila zako, kila pando, nguvu za giza. Naomba wahudumu njoo hapa mbele, wazee wa kanisa wote njoo mbele huko. Kwa jina la Yesu, kila nguvu zote za giza, roho za mateso, pepo, kwa jina la Yesu, toka, funguka kwa jina la Yesu. Kila nguvu za uharibifu, pepo, toka, funguka kwa jina la Yesu. Kila roho, kila pando, roho ya mateso ya kutumikishwa, kwa jina la Yesu, toka, funguka kwa jina la Yesu. Kila nguvu za uharibifu, pepo, toka kwa jina la Yesu. Kila nguvu zote za giza, mapepo yote, kwa jina la Yesu, toka, funguka kwa jina la Yesu. Kila roho ya mateso, kila nguvu za adui, kwa jina la Yesu, toka, funguka kwa jina la Yesu. Kila roho za uharibifu, nguvu zote za giza, mapando yote, roho za kutumikisha, kwa jina la Yesu, toka, toka. Kila pando linatoka kwa jina la Yesu. Chomoka, chomoka, toka, funguka kwa jina la Yesu. Nguvu zote za giza kwa jina la Yesu, toka, funguka. Karabashaka, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, asante kwa neema. Bwana, asante kwa rehema. Naomba mkono wako guse mama huyu, mponye, mrejeshe kwako tena kwa jina la Yesu. Kila nguvu zote za giza, nguvu za uharibifu, kwa jina la Yesu, toka, funguka kwa jina la Yesu. Kila pando, Roho zote zinazokutumikisha kwa jina la Yesu, toka, funguka kwa jina la Yesu. Kila mipango na ila, ewe pepo, acha maisha ya kijana huyu, acha maisha yake kwa jina la Yesu. Toka, funguka, pokea nguvu mpya kwa jina la Yesu. Kila nguvu za uharibifu kwa jina la Yesu, roho zote za kupenda dunia kwa jina la Yesu, toka, haribika kwa jina la Yesu. Naachilia moto, nateketeza kila pando kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, asante kwa neema yako. Naomba mkono wako guse mtoto huyu, guse binti huyu, kila roho zinazomtumikisha kwa namna yoyote kwa jina la Yesu, toka, funguka kwa jina la Yesu. Kila roho, roho zote za uharibifu, shetani na ila zako kwa jina la Yesu. Kila pando ulopanda ndani ya binti huyu kwa jina la Yesu, pepo linakuapisha kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kila nguvu zote zinazomtumikisha, zinazomwendesha, hayo maagano na mazindiko, jini uliotumikisha binti huyu kwa jina la Yesu, toka, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Tumepewa jina lipitalo majina yote, kila pando kwa jina la Yesu, toka. Jini mahaba kwa jina la Yesu, toka. Yeah. Kwa jina la Yesu, Bwana uponye mtoto huyu kwa jina la Yesu. Bwana mponye, mponye. Neema yako Bwana achilia kwa binti huyu, nguvu zote za giza zinazoelekezwa kwake kwa jina la Yesu, toka, toka kwa jina la Yesu, toka, haribika kwa moto kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu Kristo, funguka. Yesu akuponye, Yesu akuponye, akufungue, ufunguliwe kwa jina la Yesu. Nguvu zote za uharibifu, kila roho zote kwa jina la Yesu Kristo, toka, toka, funguka. Karabashaka, Yesu akuponye kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, kila nguvu zote za uharibifu, kila pando lote shetani umemtumikisha leo kwa jina la Yesu, ninavunja maagano na mazindiko, nguvu zote za giza kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka. Kila nguvu zote za giza, toka kwa jina la Yesu, toka, toka kwa jina la Yesu. Ninavunja nira zote, ninavunja na kuharibu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, naomba neema yako. Bwana, naomba mkono wako, tetee kijana huyu, shike kwa jina la Yesu. Nguvu za uharibifu ninapiga na kuharibu kwa jina la Yesu. Kanisa, simama kwa miguu yako. Simama kanisa zima. Simama kanisa. Weka mikono juu. Weka mikono juu hivi. Sema katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Toa sauti katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ee Yesu, Mchana wa leo nimesikia neno lako, nimesikia neno lako. Yesu, naomba unisamehe, naomba unisamehe makosa yangu yote niliyoyatenda mpaka nikakukosa wewe, mpaka nikakukosa wewe, kwa jina la Yesu. Yesu, wewe unajua mambo yaliyoelekezwa kwangu, mishale iliyoelekezwa kwangu, maneno yaliyotamkwa kwangu. Baba, mchana wa leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila uchawi uliofanyika juu yangu, kila ushirikina uliofanyika juu yangu, mchana wa leo, kwa jina la Yesu, ninakataa, ninakataa nguvu za giza, ninakataa kufeli kimaisha, ninakataa kila kifungo kilichoelekezwa kwangu mchana wa leo, kwa jina la Yesu, ninakataa, ninavunja, ninaharibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu, mchana wa leo ninatangaza niko juu, niko juu ya wachawi wote, niko juu ya wachawi wote. Wachawi wote wako chini ya miguu yangu, nami nawakanyaga leo, nawakanyaga leo, nawakanyaga leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu, kuanzia sasa, kuanzia leo, mimi ni mbarikiwa, niko juu, niko juu. Hakuna uganga, hakuna uchawi utafanyika kwangu ikafanikiwa, ikafanikiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mungu, Mungu wa Danieli usiyebadilika, ni wewe yule jana, leo na hata milele. Hautabadilika, hautabadilika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu, nakataa taarifa mbaya zote kwenye maisha yangu. Nakataa, nakataa, nakataa taarifa mbaya, nakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu, kila shimo walilochimba kwa ajili yangu mchana wa leo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaamuru wale wote walionichimbia shimo, katika shimo hilo wadumbukie wenyewe, wadumbukie wenyewe, wadumbukie wenyewe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu, mimi na nyumba yangu, mimi na familia yangu, mimi na watoto wangu tupo ndani ya agano la damu ya Yesu, agano lenye nguvu linalopita maagano yote kwa jina la Yesu. Hivyo Bwana, hakuna ugonjwa, hakuna ukimwi, hakuna UTI, hakuna malaria, hakuna kansa, hakuna sukari kwa jina la Yesu.
Ewe kansa, ewe kansa, ewe sukari, ewe BP, ewe presha, ewe presha, kwa jina la Yesu, toka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ee Yesu, ee Yesu, nakataa roho ya mauti, roho ya mauti, ewe mauti, ewe mauti, wewe mauti, ninakuapisha kwa jina la Yesu, toka kwangu, toka kwangu, toka kwenye familia, toka kwa watoto, toka kwa mke, toka kwa mume, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ee Yesu, ee Bwana, kila alokusudia mauti, mauti kwenye nyumba yangu, mauti kwenye familia yangu, mchana wa leo natangaza, natangaza, sitakufa, sitakufa, nitaishi, niyasimulie matendo makuu ya Yesu. Amen. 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 Amen.
Asante Yesu. Asante Bwana. Asante.
Milele na milele unatawala, milele na milele unatawala, milele na milele. Wewe ni Mungu unayeishi, unaishi milele. Wewe ni Mungu unayeishi, unaishi milele.
Unatawala,
unatawala milele na milele.
Sema tena, unatawala.
Unatawala milele na milele.
Wewe ni Mungu,
wewe ni Mungu unayeishi, unaishi milele. Wewe ni Mungu unayeishi, unaishi milele.
Wewe ni Mungu,
wewe ni Mungu unayeishi, unaishi milele.
Unatawala
milele na milele.
Unatawala Yesu.